Karibu sehemu ya 9 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Masaa 840 au Siku 35 za Binti wa Rais. Hii ni riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Fabian Babuya ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0621567672. Lakini unaweza ukatupata pia Simulizi Club kupitia nambari ya simu 0743217523. Lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii unayoisikia ni sauti ya Pasco Tuliano. Hayo ni mambo ambayo hayakuwa mapya sana kwangu, kwani nilimsoma vizuri sana Dominic Mann kwenye kitabu chake cha mapenzi cha Unlock Her Legs. Alizungumzia kuhusu kitu kimoja kikubwa ambacho huwa kinawavutia wanawake wote duniani, ambacho ni jinsi unavyowekeza sana kwa mwanamke ndivyo unavyozidi kuwa na mvuto mdogo sana kwake. Maana yake ni kwamba ili kumvutia mwanamke yeyote unatakiwa kufanya kinyume cha hiyo kauli yake. Hivyo unatakiwa kuwa na machaguo mengi au ya vitu vingi ili asione kwamba yeye ndo kitu cha muhimu zaidi kwako. Maana yake hata ukimpoteza ajue kabisa kwamba una machaguo mengine au vitu vingine vya kuvifanya bila uwepo wake yeye, na mambo yakaenda. Ila kitu cha msingi zaidi ambacho unatakiwa kukizingatia sana kutoka kwenye kitabu cha Bwana Dominic Mann ni kwamba tabia ya wanaume ndicho kigezo kikubwa zaidi kinachomfanya mwanamke yeyote yule avutiwe sana na wewe. Na hapo ndipo ambapo nilimshika Penny kiwepesi sana. Lakini pia ukiachana na jambo hilo, kuna mambo makubwa mawili ambayo yalimvutia sana kwangu. Kwanza, wanaume wengi walikuwa wakimfuata, wanamwahidi kumnunulia vitu vya gharama sana na kumpa maisha mazuri, wakisahau kwamba kwao kuna maisha mazuri zaidi ya hayo ambayo walikuwa wakimwahidi. Wakawa wamefeli, na mimi nikachukua pointi zote, maana sikuwa na cha kumwahidi zaidi ya kumwonyesha furaha kwa sehemu ndogo ambayo nilikuwa napata nafasi, na hiki ndicho ambacho yeye alikikosa kwenye maisha yake. Furaha tu basi. Kwangu ikawa Messi kupiga pasi ya mwisho ya goli na mfungaji ni Suarez, hawezi kukuacha. Kombe likarudi nyumbani. Kitu cha pili ndicho alichokizungumzia Bwana Dominic Mann kwenye Unlock Her Legs kuhusu tabia kuwa ndio sababu kubwa ya kumvutia mwanamke yeyote yule. Kiukweli mimi ni maskini ndiyo, japo kwa sasa mimi sio maskini tena, ila huko ndiko nilikotoka. Kwenye maisha yangu heshima yangu huwa inakuja kwanza kabla ya kila kitu, na huenda ndio sababu iliyonifanya mwanamke huyo akawa analia siku ile akiwa ananiambia namna alivyokuwa ananipenda. Kuna mambo ambayo sijayaandika kuhusu hizo siku 35 ambazo nilipewa, hususan ile siku ya 15 ambapo alinitumia pesa za Kitanzania shilingi milioni 50 kwenye akaunti yangu. Niwe muwazi, nilikuwa nazitamani sana zile pesa, lakini sikuweza kuzipokea wala kuzikubali kwa sababu sikuwa tayari kuiuza nafsi yangu. Halafu kwangu ilikuwa dharau kubwa sana, ananitumia pesa bila kuniambia kwamba unahisi pesa zako zinaweza kuinunua nafsi yangu. Hapana, kwa kweli hata kama nina shida kiasi gani, lakini sio kuinunua heshima yangu. Hilo jambo niliwahi kuliapia hata mbele ya kaburi la baba yangu mzazi. RIP Dad. It saddens me when I remember. It was a huge blow in my life. Jambo lile lilifanya nimchukulie vibaya na kumdharau sana Penny, kwani alihisi kwamba anaweza kuinunua nafsi yangu kisha baadaye aanze kunipelekesha atakavyo kwa kigezo cha pesa. Niliwaza mambo mengi sana. Niliurudisha ule muamala wake na kumuonya kwamba mimi sio mwanaume ambaye najiuza na wala hawezi kuninunua kwa pesa, na hata kama alikuwa na lengo la kunisaidia alitakiwa asubiri mimi nimwambie kwanza. Huko ni kukosea na heshima. Kama pesa zake hazina kazi, akawasaidie hata watoto yatima. Kiufupi ni kwamba nilikuwa masikini jeuri. Hey, eti na mimi nilikuwa namvimbia mtoto wa presida bwana. Fala kweli mimi. Lakini ule Msimamo ndio ambao ulimfanya mwanamke yule anikubali moja kwa moja, japo alifanya kazi ya ziada kunirudisha tena kwake, maana mtihani wenyewe sikutaka hata kuendelea nao tena. Nilimblock kila sehemu na kumuonya akome kunitafuta kwenye maisha yake, bali awatafute wenzake wenye maisha mazuri, na kila namna ambayo aliitumia kunitafuta, kila nilipojua kwamba ni yeye, basi niliblock. Sasa hakuwa na namna, ikabidi amtume tena Keti kuja mpaka kwangu kwa ajili ya kuniomba msamaha na kudai kwamba lengo lake alikuwa anahitaji kunisaidia kama mwanaume anayenipenda na sio kuniona nikiwa nateseka wakati yupo. Nikamwambia Keti kwamba kama alihitaji kunisaidia alitakiwa kunishirikisha kwanza kabla ya kufanya hayo maamuzi. Nilimsamehe, lakini siku hiyo tukajikuta tunapiga mechi moja nzito sana mimi na Keti, kama kuagana sijui, maana tulikamiana sana. Sijui kwa sababu Keti alijua hatutoweza tena kufanya jambo lile kwa siku za usoni. Kwa hiyo jambo lile lilinipa heshima kubwa isivyokuwa kawaida na likamfanya Penny kunichukulia kwenye nafasi nyingine kabisa, na ndiyo maana usiku ule wa siku ya 25 kuamkia siku ya 26 alijikuta ananifungukia kwa uchungu namna alivyokuwa ananipenda baada ya mimi kumtakia siku yake ya kuzaliwa kwa maneno matamu, huku akiwa haelewi nimejuaje, ila hata mimi nisingejua bila msaada wa Keti, japo nilimdanganya kwamba mimi huwa namfuatilia sana kwa sababu nampenda, hivyo hata ratiba zake nyingi huwa nazijua vizuri. Hata kesho nitamfanyia bonge la surprise. Alitabasamu na kufurahia sana, kisha nikakata simu. Hiyo kesho ilikuwa inafanyika sherehe yake ndani ya eneo la hotel ya Golden Tulip iliyopo Masaki, na nilipanga kwamba lazima niende huko, na kwa msaada wa Penny ningeweza kuingia ndani bila shida. Hivyo kidogo siku hiyo nikapanga kuwa smart sana, na nilidhamiria kuua kweli kwa vile mwili wa nguo ninao. Wangenikoma kwa kweli. Siku hiyo ya 26 kwenye zile siku 35 ambazo nilipewa iliwadia, na ndio ilikuwa siku nzuri ya kuzaliwa kwa mrembo Penny. Basi mwanaume nikawa nimejipanga kweli kweli. Majira ya saa 5 usiku nilikuwa ndani ya eneo lile, na kwa msaada mkubwa wa Penny nilifanikiwa kuingia ukumbini, na ulinzi ulikuwa mkali sana. Majira ya mapema alikuwepo mheshimiwa wa rais mwenyewe na walinzi wake pamoja na mkewe, lakini hawakukaa sana baada ya kumpatia binti yao zawadi ya jumba la kifahari na gari mpya aina ya BMW X7 new model, wakawa wameaga, kwani kesho yake walitakiwa kuwahi nje ya nchi kwa ajili ya mkutano wa kimataifa. Namna nilivyokuwa nimevaa nilikuwa smart, japo nguo zangu zilionekana za kawaida sana kwa namna nilivyoona watu wamevaa mle ndani, maana ni kama mimi peke yangu ndiye ambaye nilikuwa nimevaa hovyo, japo wakati natoka geto kwangu niliona nimetisha sana. Hali ile ikawa imenifanya niwe mle ndani kwa kujificha ficha sana, lakini muda wote nilikuwa namuona Penny akiwa anaangaza huko na huko, na bila shaka alikuwa anaangalia kama labda yanaweza kutokea maajabu yoyote yale, na nilifurahia hali ile, maana nilijua kwamba Keti alikuwa hajampa taarifa kwamba nilikuwa nimefika pale. Nikaona kabisa hata hali ya uchangamfu wake ukipotea kabisa, huku Karim akiwa yupo karibu naye muda wote. Niliona wivu mkali sana kwenye nafsi yangu, kwani niliona kama yule bwana alikuwa akinizidi kwa kila kitu, hivyo mwisho wa siku nitashindwa tu, maana jamaa alikuwa na kisu kikali, hivyo yeye ndiye angekula nyama. Ilifika wakati wa Penny kumtambulisha mpenzi wake, maana walikuwa wamepata habari ya kwamba ana mpenzi na anatamani kumuoa, na watu wote pale walikuwa wanajua kwamba yule Karim ndiye mpenzi wake wa muda mrefu ambaye walikuwa wanaenda kuoana. Wakiwa wameshamaliza mambo ya keki, maana ilikatwa tangu wazazi wake wakiwa hawajatoka mle ndani, hivyo kwa wakati ule akawa amepewa maiki ili aweze kumtaja huyo mwanaume mtarajiwa. Nilimuona akiwa ameganda tu akiangaza huku na huku, akainama na kuanza kulia. Nadhani kwa sababu ya wingi wa watu ulimfanya asinione. My love! Hata sijui ujasiri niliutoa wapi, lakini niliita kwa nguvu sana, huku watu wakinigeukia na kunishangaa. Hata yeye nadhani hakuamini Nahisi alishtuka sana. Taratibu tena, kwa mujibu, alikimbia na kuja kunivaa kwa kumbatio zuri sana la furaha, huku vishimo vikijionyesha vyema kwenye mashavu yake. Happy birthday my love, nilitamka huku nikipiga goti chini na kumpa funda la maua ambalo ndani yake lilikuwa na kadi yenye maneno ambayo angeelewa baada ya kusoma, na kisha kulikuwa na kiboksi kidogo ambacho nadhani hata yeye alijua kwamba ndani yake kulikuwa na kitu. I love you Johnson, alitamka kwa msisitizo sana, huku akiwa anahitaji kuyapokea maua yale, lakini kabla hajafanya hivyo, kuna mtu aliyakwapua na kuyatupia mbali kiasi kwamba kila kitu kikasambaratika, mpaka kile kiboksi na kidani ambacho kilikuwa ndani ya kile kiboksi kilidondoka chini. Hakuna mwingine bali alikuwa ni Karim, ndiye ambaye alikuwa amefanya vile. Alianza kuniadhibu kwa kunipiga vibaya sana na mkanda, huku akininanga kwamba hivi nilikuwa na akili timamu kweli? Yaani nimevamia sherehe ya mtoto wa rais, naanza kuleta matatizo, maskini kama mimi, halafu nawaletea mavyuma ambayo hawajui kama sio sumu ya kumuua binti wa rais. Alinioshea sana yule boya. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 9 ya riwaya hii iliyokwenda kwa jina la Masaa 840 ya Binti wa Rais au Siku 35. Tukutane katika sehemu ya 10 ambayo ndiyo itakuwa sehemu ya mwisho ya riwaya hii.
Wash away all the pain of yesterday.